Kwa jina mimi ninaitwa Festo Masisila, ni mtafiti kutoka kituo cha utafiti TARI Naliendele. Leo tupo kwenye viwanja vya maonyesho Nane Nane mkoa wa Ruvuma, eneo la Sinai. Kama TARI Naliendele tumeleta teknolojia nyingi sana za mazao. Kama mnavyojua kwamba TARI Naliendele imepewa nafasi ya kufanya utafiti kitaifa kwenye mazao makuu matatu. Moja ni korosho, la pili ni ufuta, lakini la tatu ni karanga. Sasa katika mazao hayo matatu TARI ndo ambayo inashughulika nayo kitaifa. Lakini kuna mazao mengine ambayo ni mazao tunaoshirikiana pamoja na vituo vingine vya utafiti. Lakini pia mazao hayo yanakubali sana kwenye ukanda huu wa pwani ya kusini na nyanda za juu za kusini. Kwa mfano tuna mazao kama ya mhogo ambao kwa mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara, moja ya zao ambalo ni zao la chakula. Lakini tuna mazao kama viazi lishe. Tuna mazao mengine ya mafuta kama karanga, lakini tuna mazao mengine ya mikunde mikunde, tuna njugu mawe, tuna mbaazi ambayo sasa mbaazi kwa sasa hivi ni zao ambalo linatikisa sana au linawapa faida sana wakulima kwa sababu ni zao ambalo limeingia kuwa ni zao la biashara. Sasa TARI Naliendele tumeleta teknolojia hizo za baadhi ya mazao hayo. Lakini pamoja na hilo, sisi kama TARI Naliendele tunaendelea kuwahamasisha wakulima kwa ajili ya kupokea teknolojia hizi, kuzitumia, wazalishe kwa tija ili waweze kupata mavuno, lakini kupata faida ambazo wanaweza wakaendeshea kuendesha maisha katika kutegemea kilimo. Na kama tunavyojua kwamba sehemu kubwa ya Tanzania, karibia zaidi ya 75% wakulima wananchi wa Tanzania wanategemea kilimo. Ndio maana taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania TARI kituo cha Naliendele kimejikita kwa ajili ya kutoa teknolojia bora ambazo zitamsaidia mkulima kwa ajili ya kuzalisha kwa tija. Lakini tunaendelea pia kufundisha teknolojia kwa mfano za kilimo bora, ni namna gani upande shamba liandaliweje, namna gani bora ya kutumia mbolea pamoja na viuatilifu, ni namna gani pia mkulima anaweza akavuna akakausha vizuri kwa ajili ya kupata soko zuri. Kwa kifupi ni hayo ambayo tunakuleteni hapa viwanja vya Nane Nane Sinai. Karibuni sana wakulima kwa ajili ya kuweza kujifunza teknolojia mbalimbali kutoka TARI Naliendele.
Kwa jina naitwa Eveta P. Joseph, natokea kituo cha utafiti wa kilimo TARI, kituo cha Naliendele. Niko idara ya uongezaji thamani wa mazao ambayo tunafanyia utafiti katika kituo chetu. Tuna mazao makuu matatu, lakini pia tuna mazao mengine madogo madogo ambayo bado tunafanyia utafiti na tunaendelea kuyafanyia utafiti. Kwa kuanza na mazao makuu matatu, tuna ufuta, tuna karanga, lakini pia tuna korosho, tuna viazi lishe na tuna mihogo pia. Tukianza na zao la karanga, kuongeza thamani kwenye karanga, tunachakata mafuta, tunapata mafuta ya karanga ambayo ni mazuri sana, hayana lehemu, ni mafuta ambayo wamekuwa wakitumia watu wengi, especially wagonjwa hospitali, wakitumia kwa sababu ya magonjwa ya moyo, na ni matamu kwa kweli, yani mafuta ni matamu. Lakini pia kwa upande wa karanga huko huko tunaweza tukatafuna karanga zile zile, lakini pia tunatengeneza bites wanasema ndogo ndogo zile kama kashata za karanga zinapatikana pale kwetu, lakini pia kuna unga wa karanga ambao ni mzuri sana kwenye mboga.
Kwa jina naitwa Castori Rafael Tawete, ni mkazi wa mtaa wa Sinai.
Ndio.
Ndio.
Tuambie elimu ya leo uliyoipata umeipokeaje?
Na elimu niliyoipata kwa kweli nimeipokea vizuri, ila kilichobaki sasa ni utekelezaji wangu mimi, yani niandae hela ya kuweza kuja kununua hizi bidhaa ili ziweze kunisaidia katika mlolongo wa kutafuta riziki kwa mtindo huu.
Mabanda ni mengi sana hapa Sinai, lakini kwa nini umevutiwa kuja kwenye banda hili la Taasisi ya Utafiti wa Kilimo na Tanzania Hasa kwa upande wa TARI Naliendele Mtwara?
Yaani nimevutiwa kuja hapa kwa sababu mimi ni mkulima wa kipato cha chini. Sasa nimeona moja kwa moja nije kwanza hapa nipate maelezo ili niweze kujua jinsi ya kuweza kuja kununua hizi bidhaa hapa ili niweze kuendelea na mipango mingine.
Sawa, pengine una ushauri gani sasa kwa TARI hapo wametoa elimu, lakini je, mnadhani kwamba elimu hii inapaswa kufika kwa wananchi ambao hawatapata fursa ya kuwa hapa?
Kiujumla inabidi iwe hivyo, yani watoe elimu kupitia vyombo vya habari ili wengine ambao hawajapata fursa ya kusogea eneo hili waweze na wao kujifunza vile vile.
Samueli Elenzali Mapunda. Kwa kweli ujio wangu hapo kwenye banda hili hapa, kilichonivutia zaidi mbegu za karanga, kwa sababu si maeneo haya sio wakulima sana wa karanga, tunalima hata karanga za kawaida tu kidogo, labda robo, labda matuta mangapi, lakini sasa kutokana na maelezo haya mbegu zao hizi walivyofanya utafiti zimevutia, na inawezekana kama ukazifuatia ukapata kipato kizuri. Na kwani tulikuwa tuna elimu kwamba mafuta yanapatikana kwenye karanga. Sasa jinsi ya ukamuaji ndio tulikuwa kweli hii ni changamoto kwamba hatujui wanakamua kwa mtindo gani, lakini kwa kutokana na maelezo haya unavutika kwamba kuna umuhimu wa kulima karanga.